We use
Naam, tukitoka Turkana tuelekee kwenye kaunti ya Kilifi ambapo wanaharakati wa mazingira katika ukanda wa Pwani leo hii wamekuwa na kikao na waandishi wa habari kulalamikia dhuluma za polisi dhidi ya wakazi wa Uyombo katika kaunti ya Kilifi ambako serikali inanuia kuweka mradi wa nyuklia ambao unapingwa vikali na wakazi hao. Ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji amehudhuria kikao hicho.
Mradi wa nyuklia katika kijiji cha Uyombo katika kaunti ya Kilifi, lakini kumekuwa kuna pingamizi kutoka kwa wakazi kutoka kaunti hiyo wakisema hii itakuwa hatari sana, na tumekuwa tukiona tu mzozo baina ya serikali hasa kupitia vyombo vya kiusalama na wakazi wa eneo hilo, na ndipo basi hii leo kuna kikao na wanahabari baina ya wanaharakati wa kimazingira na vile vile wakazi wa kutoka Uyombo kuzungumzia tu yale yaliyojiri hivi majuzi na kile kinachoendelea katika kijiji hiki cha Uyombo. Na kwa sasa nitakuwa najiunga tu na baadhi ya waathiriwa, labda tutuelezee ni kitu gani ambacho kilitokea. Sogea karibu, majina yako na ni nini kimechotokea?
Chenye ambacho kimetokea, jina langu naitwa Mboga Mdoe Mwangoma, ni mkaaji wa Uyombo.
Majina yako tu nani?
Na kumbuka mwendo
Sababu hivi juzi mulikuwa katika maandamano, mkiandamana mkipinga mradi wa nuclear.
ulikuwa maandamano kupinga mradi wa nyuklia. Ilipofika tarehe 21 siku ya Jumanne, tukasikia makelele huko chini skuli Uyombo Girls. Wenye tulivyofika pale, nikapata maskari pale, nikajaribu kuwauliza maswali, kitu kama hii inaendeleaje ikiwa watu wa Uyombo hawataki. Okay, after that, kwa fupi, okay. Baada hatujaendelea sana na maswali, wakaingia maskari na wakaanza kutupiga kabla ya kuuliza chochote.
Hivyo ulijeruhiwa sehemu gani? Na umeweza tena kupiga ripoti kwa polisi wenyewe?
Hata sikuenda kupiga ripoti, niliumia.
Umejeruhiwa mkono? Naam. Wacha tuzungumze na mama pia hapa, atueleze majeraha gani ambayo aliweza kupata. Majina yako nani mama?
Naitwa Linet Rehema. Juzi ndio kulikuwa na maandamano, maanake nilikuwa nyumbani nikasikia mayowe, tukaenda hapo, tulipofika hapo ndo tukakuta maaskari wa Matsangoni, lakini askari wa Ngerenya ndo walipokuja wakaanza kutupiga. Sasa venye nilikuwa ninakimbia alafu niko na mtoto ndo nikaanguka. Nilipoanguka askari akanizunguka kwa mbele ndo akanipiga gongo la mkono, akanivunja mkono mara mbili.
Tutaweza kuzungumza na mama, naambiwa haelewi Kiswahili. Tutaweza kuzungumza na wanaharakati tu kuelezea labda yaliyojiri na kile ambacho tunaweza kutarajia katika kikao hiki na wanahabari leo.
Tumeona baadhi ya wale walioathirika. Utaona mama kama huyu, umri wake ni vipi atakuwa threat kiasi cha apigwe na avunjwe mkono? Mama kama huyu amebeba mtoto, atakuwa ni threat kiasi gani kwa polisi ili apigwe avunjwe mkono mara mbili? Tumefika hapa leo kuonyesha Kenya kile ambacho wananchi wa Uyombo wanapitia kwa jina la kuweka nuclear hapa nchini, na tunashangaa ni kwa nini kwa sababu ya nuclear tukiuke hata katiba yetu. Katiba yetu inasema Wakenya wana haki ya kupata information na wana haki ya kuparticipate kwa decision, especially zile zinakuja miradi ambayo inakuja katika community yao. Wananchi wa Uyombo wamejaribu sana, wameita mikutano, wameita serikali, lakini serikali through NUPEA wako adamant, wanataka kuwatenga na wasiwape information yoyote. Sasa imefika kiwango cha kuwa wanaingia katika kijiji kile na kuchapa wananchi kwa sababu wanaona kama wananchi ni wanyonge na hawajiwezi. Tuko hapa kama wanaharakati kukumbusha serikali ya kuwa kila mtu ako na haki chini ya katiba ya Kenya, na hatutakubali kabisa wananchi wa Uyombo kudhalilishwa namna hii kwa sababu ya nuclear, na tutachukua hatua individual responsibility kwa wale maafisa wa polisi na wale maafisa wa serikali ambao walipeana oda kwa wananchi wa Uyombo wapigwe na wavunjwe mikono na miguu kiasi hiki. Tunakashifu lile jambo lilifanyika, ingawa wakati ule sikuwa nchini, lakini nimekuja nikapata hali ambayo ni ya kushangaza sana katika kijiji. Watoto wanaishi na uoga, kuna watoto wanaogopa hata kwenda skuli kwa sababu wanafikiria polisi wanakuja kuwachapa. Hii ni Kenya na kila mwananchi ana haki.
Na kama hata mtachukua hatua hii itakuwa pia kuna changamoto ya kuthibitisha, sababu pia je, mmeweza kupiga ripoti katika polisi?
Polisi hawezi kubali tushtaki polisi. Tumejaribu ku access P3 forms, wametunyima, lakini sheria ya Kenya ni wide sana. Tutapata jinsi ya kuleta uwajibikaji kwa jambo ambalo lilitendeka pale kwa community, na tuko na enough evidence. Hii muda wote tulikuwa tuna collect evidence, tuna enough documents za kuonyesha kiasi cha injuries ambacho kila mtu ameumia, na ni lazima tutaleta hili jambo kotini, na najua ya kuwa chini ya sheria ya Kenya hawa wananchi watapata haki yao.
Kwa sekunde tu 30 tuweze kupata kutoka kwa Francis.
Naam, kwa hakika hatutaachilia jambo hili na authority concern IPOA, they should intervene, waingilie haraka iwezekanavyo. Tunasema hatutarudi nyuma. Wananchi wa Uyombo, wakazi wa Kilifi, harakati wote, wanaharakati wa mazingira, tumesema hatutaki watu wanyanyaswe, hatutaki nuclear plant iletwe na nguvu. Kwa hivyo hivi sasa tuko na document, tuko na zile cartridges tumerecover, tuko na matear gas yale mikebe tuko nazo, na hao victim wote ambao tumeona hao ni wale ambao waliathirika, na tutakuja pamoja tuturutishe serikali, wale wote waliohusika kuumiza community wamechukuliwa hatua za kisheria. Kwa hivyo tuko hapa leo kugather more evidence na kutoa ghadhabu zetu kwa serikali. Ruto na leadership yako, wananchi wanateseka chini ya authority ya polisi na hatutakubali, maanake nchi ni yetu na tuko na katiba. That's all.
Asante. Ni sauti tu kutoka kwa wanaharakati wa mazingira pamoja na wakazi wa kijiji cha Uyombo, kaunti ya Kilifi, wakizungumzia tu kuhusiana na yale yaliyotokea wakati wa maandamano na vilevile kuendelea kupinga ule mradi wa nyuklia. Kwako studio.
Kiongozi wa kike wa